Ndoto 10 zinazoashiria utapokea taarifa njema au habari njema kwenye maisha yako. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto 10 ambazo ukiziota ndoto hizi basi jiandae kupokea taarifa njema na habari nzuri kabisa kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni ndoto zipi ambazo zinaashiria kuwa watapokea taarifa njema? Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Kuna mambo mengi sana utajifunza ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako. Lakini kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie, awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Huu ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie ndoto 10 ambazo ukiziota basi jiandae kupokea habari njema. Siku zote ndoto hizi huwa zimebeba taarifa njema juu ya maisha yako, lakini pia ndoto hizi huwa zinaashiria utapokea mambo mazuri au habari nzuri kwa njia ya simu au kwa njia ya mtu ambaye unamfahamu, au utapokea tu taarifa. Jiandae kwa ajili ya kupokea taarifa nzuri. Ndoto namba 1: ukisikia kengele inalia kwenye ndoto. Ukisikia kengele inalia kwenye ndoto, ndoto hii huwa inaashiria wakati wa furaha, lakini pia ndoto hii huwa inaashiria wakati wa kusherekea. Lakini pia ndoto hii inawezekana inaashiria wakati wa Mungu kukupatia kile kitu ambacho ulikuwa unakihangaikia kwa muda mrefu. Ukisikia kengele inalia ndotoni, au wakati umelala ukasikia ndotoni, ukasikia kengele, sauti ya kengele ikiwa inalia, ndoto hii inaashiria wakati wa Mungu kukupatia kile kitu ambacho ulikuwa unakihangaikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo, ukiota ndoto ya namna hii, basi jiandae kwa ajili ya kupokea taarifa njema kwenye maisha yako. Ndoto namba 2: ukijiona ndotoni unapata fedha nyingi. Kupata hela ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria upendeleo. Ukijiona ndotoni unakuwa unapata fedha nyingi, yamkini labda unatembea barabarani, unaanza kuokota fedha nyingi sana, labda noti. Unatembea unakuta kuna noti moja iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, wewe unakuwa unaziokota zile noti. Ndoto hii huwa inaashiria utapata hela, utapata upendeleo mkubwa sana. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria utajiri. Ukiota unaokota fedha, ndoto hii pia huwa inaashiria utajiri. Utafanikiwa kwenye maisha yako, utafanikiwa kiuchumi, utafanikiwa kwenye shughuli zako ambazo unazifanya. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria wakati mzuri wa kiuchumi na kifedha. Ndoto namba 3: ukiota unapokea zawadi. Hii ni ndoto nzuri sana ambayo inaashiria jiandae kupokea taarifa njema. Ukajiona ndotoni labda unapewa zawadi, yamkini inaweza ikawa ni zawadi ya fedha au inaweza ikawa ni zawadi yote. Ukamwona mtu anakuletea zawadi, anakupatia, unapokea zawadi ile. Au unaweza mwingine anaweza kaota ndoto anapewa jiwe la thamani, mwingine anaweza kaota ndoto anapewa dhahabu, mwingine anaweza kaota anapewa kitu cha thamani, lakini anakabidhiwa ndotoni. Ukiota ndoto ya namna hii, ndoto yote ambayo inaashiria ukaona unapokea zawadi, basi ndoto hiyo inaashiria utapokea taarifa nzuri, utapokea habari njema kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, basi unatakiwa ujiandae kwa ajili ya taarifa njema na habari njema kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto unapokea zawadi, yamkini kwa mtu unayemjua au kwa mtu usiyemjua, basi unatakiwa utambue ya kuwa utapokea habari njema kutoka kwa mtu huyo. Inaweza ikawa ni mtu huyo au inaweza ikawa ni mtu mwingine tofauti na huyo uliomwona. Ndoto namba 4, ukiliona anga linang'aa ndotoni. Ukijiona ndotoni unatembea na ukiangalia tu juu unaona anga linang'aa vizuri. Yaani ukijiona ndotoni unatembea, ghafla ukiangalia juu kwenye anga unaona anga linang'aa vizuri. Ndoto hii huwa inaashiria mwanzo mpya na utatuzi wa tatizo. Ndoto hii huwa inaashiria mwanzo mpya na utatuzi wa tatizo. Kwa hiyo ukijiona ndotoni ukaona anga linang'aa ndotoni, labda unatembea ghafla ukiangalia juu unaona anga linang'aa, ndoto hiyo inaashiria mwanzo mpya, utapokea mwanzo mpya kwenye maisha yako. Ndoto namba 5, maua yanayochanua. Ukiona ndotoni maua yanachanua, au ukaona ndoto tunasema beautiful flowers, ukaona maua mazuri lakini maua yale yanachanua, ndoto hii huwa inaashiria umeingia kipindi cha kustawi. Ndoto hii pia inaashiria ukuaji katika maisha yako, mahusiano mapya na mwanzo mpya. Kwa hiyo ukiota ndoto ukaona maua yanachanua, yamkini unaweza ukaona mimea inachanua, ukaona mimea mizuri imechanua vizuri, inapendeza. Ndoto hii huwa inaashiria umeingia kipindi cha kustawi. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria ukuaji wa maisha yako. Ndoto hii inaashiria ukuaji, maendeleo ya maisha yako, lakini pia mahusiano mapya, lakini pia mwanzo mpya kwenye maisha yako. Ndoto hii maana yake inaashiria pia umeingia kwenye mwanzo wa ustawi, umeingia kwenye ustawi wa maisha yako. Kwa ukiota au ukiona ndoto ukaona maua yanachanua, ndoto hii inaashiria ustawi kwenye maisha yako. Au pia ndoto hii inaweza ikaashiria jambo ambalo unalifanya litafanikiwa. Lakini ndoto namba 6, kujiona unapaa juu sana kwenye anga au kuruka kwa kiwango cha juu sana angani. Ukijiona unapaa kwa kiwango cha juu sana angani huku ukiwa una furaha, ukajiona unaruka juu. Ndoto hii huwa watu wachache huwa wanaota ndoto ya namna hii. Ukijiona unapaa juu sana kwenye anga huku ukiwa una furaha, ndoto hii huwa inaashiria kuwa huru. Tafsiri ya kwanza, ndoto hii huwa inaashiria kuwa huru. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kufanikisha malengo yako. Ukijiona ndotoni unapaa juu sana kwenye anga la juu sana huku ukiwa una furaha, ukiwa una amani, unajisikia amani lakini uko juu sana. Ndoto hii huwa inaashiria kuwa huru. Ndoto hii inaashiria kufanikisha malengo yako. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria mafanikio na furaha. Wale watu waliokuwa wamekukataa watashangazwa sana na mafanikio yako. Wale watu ambao walikuwa wanakuona hufai, waliokuwa wamekutenga, watashangazwa sana na mafanikio yako. Ndoto hii pia inaashiria yale maeneo ambayo hukuweza kuyafikia kirahisi utayafikia. Ndoto hii inaashiria yale maeneo yote ambayo hukuweza kuyafikia kirahisi utayafikia kabisa. Lakini ndoto namba 7, kumshikilia mtoto au kumkumbatia mtoto. Ndoto hii huwa inategemeana na mazingira katika ndoto. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulielewa kwenye ndoto hii, ndoto hii huwa inategemeana na mazingira katika ndoto. Je, umemshikilia mtoto huyo katika mazingira gani? Yaani mazingira yakoje yakoje? Kwa ndoto hii, tafsiri ya ndoto hii huwa inategemeana na mazingira. Kumshikilia mtoto au kumkumbatia mtoto ndotoni, ndoto hii pia inaweza ikaashiria mwanzo mpya kwenye maisha yako, lakini pia ndoto hii inaweza ikaashiria kupata mipango mipya au kuzaliwa kwa mipango mipya ambayo itakuletea habari njema kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota umemkumbatia mtoto, tafsiri ya ndoto hii pia inaweza ikaashiria kupata mipango mipya au kuzaliwa kwa mipango mipya ambayo itakuletea habari njema kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto hii inaweza ikaashiria taarifa njema kwenye taaluma yako, biashara, familia au kitu au jambo lote unalolishikilia au unalolifanya kila siku. Lakini ndoto nyingine, kujiona ndotoni unacheka na haujui kilichokufanya ucheke ni kitu gani. Baada ya kuamka unajikuta unatabasamu. Yaani ukijiona ndotoni unacheka na haujui kilichokufanya ucheke ni kitu gani, na baada ya kuamka unajikuta unatabasamu. Ndoto hii huwa inaashiria furaha, lakini pia ndoto hii huwa inaashiria taarifa njema kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kuingia katika hali ya ustawi wa kihisia. Ndoto namba 9, kujiona unacheza ndotoni.
Ukijiona unacheza ndotoni, tunasema dancing. If you see yourself dancing in dreams, ukijiona unacheza ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria peke yake uhuru. Ndoto hii huwa inaashiria, ndoto hii huwa haiashirii tu peke yake uhuru, bali pia inaashiria usawa, inaashiria furaha. Ukajiona unacheza ndotoni huku ukiwa unaruka, una furaha, una amani. Ndoto hiyo haiashirii tu uhuru peke yake, bali inaashiria furaha. Utapokea taarifa njema, utapokea kitu kizuri ambacho kitakufurahisha. Lakini pia ndoto namba 10, kujiona ndotoni umenunua gari mpya au gari jipya, gari zuri sana. Ukajiona ndotoni umenunua gari jipya au gari zuri sana. Ndoto hiyo inaashiria amani, lakini pia ndoto hiyo inaashiria shida zote ziko nyuma yako na habari njema ndiyo imekutangulia mbele yako. Kwa hiyo manake jiandae kupokea habari njema. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Lakini pia kama kuna kitu ambacho umejifunza, basi naomba ulike video hii. Mungu akubariki wewe utakaye like video hii na utakaye share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda.